Na tunaelezwa kwamba serikali ipo katika hatua za awali za kufanya mapitio ya kanuni ya sheria ya utangazaji za mwaka 2003 ambazo zinatumika hadi sasa ili ziweze kuendana na mabadiliko ya teknolojia na uhalisia wa taaluma ya utangazaji kwa sasa. Faraja Kihongole ameandaa taarifa ifuatayo.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ameyasema hayo alipotembelea kampuni ya Africa Media Group Limited ya jijini Dar es Salaam inayomiliki kituo cha television cha Channel 10 na Radio Magic FM, ziara iliyolenga kuendeleza mahusiano mazuri yaliyopo kati ya serikali na vyombo hivyo vya habari kwa kipindi chote cha mwaka mmoja na kuelezea matarajio ya serikali kwa vyombo hivyo. Waziri Nape amesema ni wazi kuwa kanuni mbalimbali za utangazaji zinazotumika hivi sasa ambazo zilitungwa mwaka 2003 zimepitwa na wakati na hivyo wakati mwingine kuleta mkanganyiko katika kuzitumia.
Utangazaji ni teknolojia na inabadilika kwa kasi. Sasa lazima na sisi tuendane na hiyo kasi. Lakini ya pili, jamii yetu inabadilika sana. Yale mambo ambayo tumeyaweka kwenye zile kanuni, inawezekana yapo ambayo yameanza kupitwa na wakati kwa sasa. Tunafikiria tuyafikirie upya. Mna vitu mle ndani, kwa mfano aina ya leseni tulizonazo. Dunia ya leo hivi bado tunataka kuendelea kuwa na leseni za district kwa mfano.
Aidha, Waziri Nape ametoa wito kwa vyombo vya habari kuendelea kuwaonyesha na kuwaelimisha Watanzania fursa mbalimbali za uchumi zilizopo ili waweze kuzichangamkia na kufikia uchumi wa kati kama ilivyo azma ya serikali ya awamu ya tano.
Kile tunataka huu uchumi wa kwenye makaratasi ukue kwenye maisha ya watu. Tafsiri ya ukuaji wa uchumi ionekane katika maisha ya watu. Namna ya kuwafanya hawa watu wawe inclusive kwenye growth ya uchumi, hatuna namna zaidi ya kuwaomba watu wa media watusaidie.
Waziri huyo wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pia ametumia fursa hiyo kuviomba vyombo vya habari kuhakikisha wanatumia vyombo vyao katika kujenga uzalendo kwa Watanzania na kulinda utamaduni wa nchi.
Wito wangu kwenu ni kutusaidia, kuendelea kutusaidia kutengeneza, kwa sababu utamaduni unatengenezwa, wazalendo hawazaliwi wazalendo, wanatengenezwa. Kwa hiyo kutusaidia kwamba tufike huko, tuendelee kuwa hivyo, watoto wetu waendelee kuona kwamba hii nchi ina mila zake na desturi zake. Watu wetu waendelee kuona kujenga utamaduni kwa mfano wa kufanya kazi, kwamba kazi ndio heshima ya mtu.
Baadhi ya viongozi wa kampuni ya Africa Media Group Limited walizungumzia changamoto mbalimbali za uendeshaji wa vituo vya television na radio.
Lakini na sisi tupe nafasi za upendeleo vile vile, hata kama kuna kuchangia kidogo, ili tuchangie vijana wetu waweze kwenda kusoma. Kwa kweli kielimu na kiteknolojia bado tuko nyuma sana, nyuma sana. Ndio maana tutaendelea kudharau vijana wetu wanaoinukia, na kwa sababu mazingira wanayofanyia kazi si mazuri. Sasa hii inatakiwa serikali yenyewe iwe ndio kama defensive mechanism katika
Lakini sasa kwa sababu ni digitali, either you have it or you don't have it. Ni 1 or 0. So it means mtu akichange namba moja tayari teknolojia ilishabadilika. Mna majamani, sasa kuna software mpya imekuja hapa. Na hiyo wewe usipobadilika, maana yake baada ya muda mfupi uko nje, umeshapitwa na wakati, huwezi tena kufanya kazi. Sasa haya mabadiliko hayaendi sawa na spidi ya uzalishaji wetu hapa ndani, kwa maana ya biashara. Biashara tunachokusanya ni kidogo sana kuweza kuhimili mabadiliko, kwa maana ya kuweza kununua teknolojia mpya kila inapobidi kufanya hivyo.
Baada ya mazungumzo na uongozi wa Africa Media Group, Waziri Nape alitumia fursa hiyo kutembelea vitengo mbalimbali ikiwemo Radio Magic FM na chumba cha habari, chumba cha kurushia matangazo, studio na kwingineko, na kutoa fursa kwa wafanyakazi wa vitengo hivyo kumweleza changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.